Toweka hapo kibao kitamu kinanikumbusha raga ragaton ragaton ragatoni. Karibu mtazamaji basi katika sehemu ya mwisho, sehemu ya lala kwa mkono wa buriani ya ghalabu sio biriani ya kipindi Kudzacha, ikiwa ni sehemu ya msanii na sanaa. Kumbuka Kudzacha tuko katika mstari wa mbele kuweza kuangazia talanta mbalimbali za usanii za sanaa. Ndiposa asubuhi ya leo kwenye kitengo msanii na sanaa tunaye mwimbaji wa nyimbo za Injili Bi Sheila Adhiambo. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Mimi hupenda kusalimia watu Kiswahili, Kiingereza. Habari ya good morning.
Good morning to you.
Oh, kwa nitafikiria utaniambia mzuri ya good evening. Sawa kabisa, labda pengine tuambie ilikuwaje mpaka ukaamua kwamba unataka kuanza kuimba mziki na si kupika korosho?
Nilipenda mziki kama niko mchanga, kama niko katika darasa la 2.
Umenishtua uliposema mchanga, yaani wanyonyeshwa lakini wapenda mziki. Naam.
Yeah, so I've been there. I've been serving in the ministry of God as in church. I've been singing since I was in class 2. And these have been motivation upon my life. Na mwenye amefanya nikapenda hii sana ni Angela Chibalonza.
Wow.
Yeah. Yeye ndio nilikuwa nikisikia nyimbo zake, nilikuwa na feel God is there. Yeah, so from that nikaanza kutunga nyimbo. Nimeanza kutunga nyimbo kama niko katika kidato cha kwanza 2009. Yeah, so from there I've been in this ministry until nilitoa album sasa Aprili hii mwaka. Ndio nilianza kufanya audio, ndio nikafanya shooting hizo za video. Yeah.
Kumbe mimi ni mzee. Yaani 2009 ulikuwa kidato cha kwanza.
Yeah.
Na mimi ndio niko mwaka wa pili sasa ni pale Technical University of Mombasa. Kumbe mimi ni mzee. Sasa turudi katika swala la muziki. Kwa nini ukaamua kwamba ni gospel? Kwa sababu kuna aina mbalimbali za muziki, kuna gospel, kuna secular, kuna reggae, si ndio? Mbona ukuamua kuimba reggae ama kufoka foka? Ukaamua tu nataka kuimba injili.
Nimeimba injili kwa sababu Mungu alinipatia vision when I was in class 7 and I got salvation when I was in class 8. So wokovu.
Salvation ni nini? Mimi oh, wokovu.
Wokovu.
Huwa nasikia kuna jeshi la wokovu.
Hapana. So when I was asleep, Mungu akanionyesha maono. Kulikuwa na flood. Na Mungu akaniweka kwa mti ya mafuriko.
Mafuriko? Aha.
Na Mungu akaniweka kwa mti.
Naam.
Nikasikia sauti ikisema, wewe ni mchungaji, wewe ni mtoto wangu, na sitaki uende katika njia zingine. Nataka unitumikie mimi mwenyewe. Na sitaki nione ukitembea na wale ambao wanatenda dhambi. So from there ndio nikaanza kuimba wimbo za Injili. And in my heart niliambia Mungu, mimi sitaki kwenda kinyume na matarajio yako. Nataka kufanya kile ambacho umeniita nifanye. Yeah.
All right. Ushuhuda mzuri kwamba Mwenyezi Mungu alikuotesha njia ni hii ya Injili, sio hii nyimbo ya wabebe, si ndio?
Yeah.
Sasa labda una nyimbo ngapi, albamu ngapi? Tuzungumzie kuhusu albamu na nyimbo hadi kufikia sasa. Na je, ni audio ama ni audio visual ama ni video ama ni bla bla?
This is my first album and I've done both video and audio.
Yep.
They are both. Yeah.
So tunazungumzia kuhusu audio ngapi na video ngapi, kwa sababu nimeona tu kibao na kuamini hapa.
Okay, niko na sita, niko na nyimbo 6.
Aha. Ndio.
Yeah, lakini sasa hii Nakuamini ndio sasa iko kwa YouTube. Kuna ingine inakuja inasema you are glorious in your power, authority belongs to you. Inakuja next month. Yeah.
Right kabisa. Labda unaimba kama ni hobi yako ama unahisi kwamba mziki ni biashara, ni kazi, ni ajira?
Siimbi kwa sababu ni biashara, lakini naimba kutukuza Mungu kwa yale ambayo yote Mungu ameshafanya katika maisha yangu. Ya, najua wasanii wengi wanafanya kwa sababu ni biashara, lakini mimi sifanyi kwa sababu ni biashara. Nafanya kutukuza jina la Bwana kwa sababu yeye ndiye amenipatia hiyo kipawa cha kuifanya. Yeah.
Maoni yako kuhusiana na nyimbo za Injili humu nchini Kenya ni yapi? Kwa sababu ukiangalia nyimbo za Injili zinazoimbwa na kina Martha Mwaipaja, ukiangalia zinazoimbwa na kina Christina Shusho, kina Rose Muhando, alafu uangalie nyimbo za Injili zinazoimbwa na Willy Pozee, balaa.
Kitu yenye naweza sema, okay, kama sisi wasanii tunataka tujulikane.
Alafu tukishajulikana tunafuata njia zingine ambayo hazifurahishi Mungu. Kama unajua umeokoka na Mungu ako ndani yako, fanya kile ambacho kinafaa, kwa sababu kuna there is hell and there is heaven. Do what is you think it is right for you. So usianze na wimbo za injili then uende kwa zile wimbo zingine.
Kaanze kuchuchumaa kule.
Hiyo si mzuri katika ufalme wa Bwana. Fanya ile ambacho unadhani ni vyema kwako na itatukuza jina la Bwana. Yeah.
Umesema kwamba kuna wimbo unakuja. Umesema unaitwaje wimbo wenyewe?
You are glorious in your power, authority belongs to you.
Labda ukitizama hii kamera na tuangalie hapa, unaweza tupa akapela tu mstari kidogo, akapela ya huo mziki unaotarajiwa.
Yeah, I can do it.
Hey, go ahead, go ahead.
You are glorious in your power. Authority belongs to you. You are glorious in your power. You reign forevermore.
Sauti nayo umepewa. Rafiki yangu ningemleta Ben hapa ama Sulemanieri, umwambie toe mshororo mmoja, tungeacha viti hapa. Labda siku za usoni unataka kujiona wapi? Kwa sababu kila mtu ana maono yake. Mimi namuomba Mungu asinijalie kwamba kila siku niwe hapa Kudzacha. Naomba Mungu akiniamka labda kesho niwe mahali pengine zaidi. Hii ndio ndoto yangu. Na wewe unaomba kuwa wapi zaidi katika mziki miaka inayokuja?
Katika mziki nataka niende nchi mbalimbali nikiimba hizo nyimbo za Bwana ili niguze mioyo za watu. Nisikuwe tu hapa Kenya, I need to spread the gospel everywhere in the world. Yeah.
Na pengine changamoto ambazo hadi kufikia sasa, nikikuangalia unaonekana msichana mdogo, tangu uanze kuimba mziki, kujishughulisha na swala la mziki, ni changamoto gani ambazo umezipata, matatizo, na je, unayo overcome vipi?
Ya kwanza kabisa ni mambo ya pesa. Hiyo ni hapo iko tu hapo. Before you start doing a video, you need money. Before you go to audio, you need money. So money is everywhere. You need money. So mtu kama mimi niko peke yangu. Unaona, hakuna mwenye anani support. So you just need to work hard for you to get that money.
True.
And above all, know that God is able. Whatever he has started to do in your life, he will be able to accomplish it. Yeah.
Labda tukimalizia, mbali na swala la mziki, kuna shughuli nyingine ambayo unajishughulisha? Kwa sababu mimi ni mtangazaji, lakini pia nazalisha. Nazalisha kipindi kama vile Ukwasi.
Mimi ni mwalimu
Aha.
shule ya msingi inaitwa Kinderworld Academy.
Oh,
Ni shule ya Waislamu. Hata sasa nikitoka hapa naenda huko.
Si shule zimefungwa?
Actually sisi teachers tuko na materials to prepare for the coming year. Yeah.
Kazi mnayo. So how do you balance teaching na music?
Actually there are three: music, teaching, and I was in school. I was learning. And I graduated last month, 24th, 25th, fifth in it is African Nazarene University in Rongai. So it was so hard because the first time you need to go to job, you need to learn, you need to do music. But God has been giving me grace to do both. When I close school, like where I'm working, I go to school, African Nazarene. Then about music, in me, music come everywhere. When I'm walking, I just, maybe I'm just praying when I'm on the way, and then God give me a music, a song to do. You see, so music is not all about that you plan this and this. It is what God puts in your heart.
Cool.
The way you read the Bible. Through the Bible, you are able to get a song. You know? So music ni kitu ni wewe tu unajitolea, I need to do this because si ni kitu inakuja ukipanga. It comes most of the time when you are away, when you are at home, everywhere. Yeah.
Mtazamaji, ukimwona mgeni wangu hapa Bi Sheila Adhiambo anaangusha ngoso kizungu, usishangae, kwa sababu yeye ni mwalimu anayefunza somo la Kiingereza na hisabati. Sasa mimi nami hesabu nipati, lakini nafikiri mwelekezi wangu Amos ananiambia, ah, kaka, kizungu hapo uko tu sana. Hii nayo ni chocha. Hii ni chocha. Labda ungependa kufanya kolabo na nani kwenye mziki na kwa sababu gani? Kwa sababu siku hizi wanasema kwamba pengine mimi nikifanya kolabo na Kadzo, Pengine mimi sina mileage, naweza pata mileage kutokana na kuwa na Kadzo, ama nikifanya kolabo na Yeri, pengine kuna vitu fulani mimi sijui, nitajifunza kutoka kwa Yeri. Je, ungependa kufanya kolabo ya mziki na nani pengine? Maana Chibalonza ashakufa.
Yeah, that's true. And another thing I want to say that Kathy Praise is my mentor actually. She has been with me all the way.
Naam.
So to me nilikuwa nataka kufanya collabo na Guardian Angel. Actually ni yule tu mtu mwenye yani ukimwona you know there is something coming.
Kweli.
So I know God willing I will do collabo na yeye. Yeah.
Bila shaka natumai kwamba Guardian Angel ambaye vile vile tushawahi kumwa naye hapa kwenye Kudzacha anasikia kilio cha dadangu hapa na ataweza kushirikiana naye. Kweli vibao vya Guardian Angel ukivisikiza utahisi kweli yenyewe kuna injili hapa, kuna injili, sio wale wengine mara mateke mara kiuno, ambua ni injili hiyo. Sasa kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama anataka kuwa mwanamuziki, lakini amekusikia ukisema changamoto za hapa na pale, pengine talenti yake iko hapo kwenye mziki, ungependa kumpa wasia ama ushauri gani?
Mi ningependa kumwambia asiogope. Aendelee na kitu kile ambacho Mungu ameweka kwa maisha yake. I know money it is hard to get, but push it, push it. God will do it. And whatever God has started to do in your life, let me tell you, God will never leave you. So hata kama we uko hapo, uko na changamoto mingi, I'm telling you, just persist. Persist, God will see you through and you will be an overcomer. Yeah, and you will be a testimony to others.
Ndio.
Yeah.
Na nikuulize, wakati unakwenda kurekodi mziki huwa kuna shida maproducer. Unajua maproducer kila mahali wana shida.
Yeah.
Hata sisi hapa na maproducer wawili, mmoja aitwa Ben, mmoja aitwa Amos. Wakiamka na za kwao hapakeliki.
It's true.
Je, pengine maproducer ambao wakusaidia unawachukulia vipi ama wanakupeleka vipi?
Okay, like me, I took almost four months doing just audio. Let me tell you, the song that I wrote when I was in Form 1, ai zilienda zikabadilishwa.
Aha. Na hao maproducer.
Kakwambia fanya hivi, fanya hivi. Hadi unasema really this is me. What was I doing? Unaona? So inabidi tu ujinyenyekee because they want something best out of you. Just nyenyekea, fanya kile ambacho wanataka ufanye. And by that you will go higher. Yeah.
Hawakukusumbua kwa sababu tunahisi kwamba kuna baadhi ya wale maproducer ambao ndio key players katika mwanamuziki yoyote. Producer huwa ndio behind ile success ya ule mwanamuziki, lakini tunaambiwa kwamba kuna maproducer wengine huweza kuwasumbua, hususan waimbaji wa kike, kwamba muziki wako ukamilike, lazima niweze kufanya mapenzi na wewe, niweze kulala. Je, pengine umekumbana na masuala kama haya, jamaa kukutomasa tomasa?
Mimi sija, hapana.
Aha.
Cause mwenye amenifanyia is the husband to Kathy Praise.
Oh, wow.
So, and we fellowship in one church, we worship in one church. So, sijawahi.
Hujawahi pitia hizo changamoto?
Yeah.
Sasa mbeleni, labda unatarajia uache ualimu uendeleze mziki ama utapambana na hizi hali zote mbili?
Kusema kweli, nitapambana nazo zote hadi ile siku yenye Mungu ataniambia sasa fanya hii. 'Cause unajua siwezi acha muziki na niache, okay, nifanye muziki na niache ualimu. Zote 'cause ukiacha muziki na ukiacha ualimu na uende kwa muziki, okay, pesa unajua hiyo ndio inani boost. Ualimu ndio inani boost. 'Cause when I want to do another video, video is high.
Yep.
So when you want to do another video, you just need to work hard. Lazima work hard kwa hiyo ualimu upate pesa yenye itakuboost. Unaona? Yes.
Ulipotoa kibao chako na kuamini, na kuna hiki chengine ambao umekitoa tu hapa kidogo kimenigusa, sauti tu ndio imenileta, ujumbe sijausikia lakini sauti imenimaliza. Imepokelewa vipi? Unajua ukifanya kazi lazima uweze kujua imepokelewa vipi. Kwa mfano sisi tunafanya kipindi, lakini tukitoka hapa lazima kuna postmortem. Je, kipindi kilikuwa vipi? Kilikuwa vipi? Impact iko vipi ya?
Actually watu wameichukua positive and there are a lot of comments.
Aha.
It encourages people. Because the reason I wrote this song, ukisoma Matthew 24 about unyakuzi, there are some things I was passing in my life. And God talked to me and told me, if you don't resist this thing, you will not see the kingdom of God. So that's why God gave me this song.
Nakuamini Bwana, imani yangu iko kwako. Wewe ni mwaminifu, fadhili zako ni za milele.
Mhm.
So that I need one day when I die, let me go to the kingdom of God.
Mhm.
Yeah, so most people take it positively.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Amos, nikitoka hapa nataka kujua kama unaenda church. Matthew 24 nielezee vizuri ndo nitajua kama unaenda church ama uendi. Najua Ben haendi, lakini wewe nataka uniambie. Nimeambiwa hapa Matthew 24.
24. Akisoma yote atapata hiyo unyakuzi.
Ehe.
Yeah.
Aha, sasa nawapa assignment muniambie. Pengine kuna yule ambaye anakutazama kwa sasa, anaweza pata vipi miziki yako? Ulimwengu wa leo ni mitandao, kila mtu anafanya mambo kimitandao.
Yeah.
Labda tuambie tunaweza kupata vipi katika social media platforms, kama ni Facebook, kama ni Instagram, kama ni YouTube. At least yule ambaye amenogeka na wimbo wako anaweza kufuata, anaweza kusubscribe.
Okay, kwa YouTube ni Sheila Adhiambo Music.
Mhm.
Kwa Facebook is Sheila Adhiambo.
Mhm.
Kwa Instagram is Sheila Adhiambo.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo tukitafuta tu @SheilaAdhiambo tutakupata na muziki yako na kuhusu wale waambie watu wa subscribe.
Yeah. Yeah, you can subscribe to my channel, Sheila Adhiambo Music, and you will be blessed.
Mhm.
Yeah.
Right, kabisa. Basi mtazamaji, nadhani kabla sijamaliza, pengine unaweza kuwasalimia wawili watatu, maana najua kwamba salamu ni kitu muhimu. Wanasema salamu ni nusu ya kuonana, na leo uko mbele ya runinga bana, KBC Channel 1 Kudzacha, alafu usisalimie watu, haipendezi. Labda wasalimie watatu ukiangalia hii kamera hapo.
Okay, na salamu mama yangu akiwa Kisumu na baba yangu akiwa Kisumu, Mary Ochieng and Henry Rogers Ochieng. Yeah.
Right, basi tutakuwa tunamalizia na wimbo wake hapa, wimbo mtamu sana mtazamaji, na kuamilia. Labda kwa mara ya mwisho tena tupatie lyrics kidogo tu za ule wimbo wako unaotarajia, ndo watu wajue.
Na kuamini or the yenye nakuja.
Hiyo nyingine hii sasa tushaiona, ndo watu wajue kumbe mbali na kuamini kuna chengine. Take your time.
Okay. Ooh, Lord, you're glorious. You are glorious in your power. Authority belongs to you. You are glorious in your power. You reign forevermore.
Nikwambie kitu, ya sauti tu ndio imenibamba. Huku kukwambia kote, sijui regelea, sijui naenda huku, ni sauti. Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya Maliwaza Suleiman Yeri, Kadzo Mungela, wapiga picha wetu hapa ndani ya studio wote, mabibi na mabwana, waelekezi na vile vile pia wanasa sauti na vile vile pia kwenye ile jumba la kiufundi wenyewe wanasema kwamba transmission. Asanteni sana kwa kazi nzuri asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu akitujalia, Ijumaa ijayo tutakutana papa hapa. Mimi usikose kuungana nami usiku kuanzia saa 2 hadi saa 6 za usiku kupitia KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, ambapo nitakuletea kipindi cha vijana. Kipindi ni Serebuka. Kwa sasa na kuacha na wimbo wa Sheila Adhiambo, lakini baadaye baadaye Mashav Mashav Ken 1GB na Makuu kutoka Pwani FM kule Sauti House Mombasa watakuwa na dunda na Mashav Mashav. Mimi nimekuwa mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Momkondo. Siku zote na nyeusi haziwi sawa sawa. Kwaherini kwa sasa.
Nakuamini Bwana.